Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai mzima ubuheri wa afya na mipenye nipo kukwema. Karibu nikufahamishe yale ambayo yamefika katika meza yetu ya habari. Rais William Ruto baada ya kufika katika taifa letu la Kenya alielekea moja kwa moja kuelekea pwani Mombasa. Alipangiwa kukutana na washikadau katika sekta ya uchukuzi humu nchini ili kuzungumzia ni kivipi wanaenda kuhakikisha ya kwamba bei ya mafuta imeweza kupunguzwa. Lakini huwezi kuamini kile ambacho naenda kukufahamisha. Kwa mkutano ambao aliandaa, kuna wale ndio walienda, lakini wale ambao mnajua kwa undani waliweza kususia mkutano wa Rais William Ruto ambao ulifanyika kule Mombasa, na hayo naenda kukufahamisha kwa undani. Lakini kulingana na gazeti la kenyans.co.ke wameweza kuchapisha habari na kusema hivi: Kennedy Kaunda, the man behind with all due respect, absent during President Ruto's meeting with transport operators in Mombasa. Kuna jamaa hatari ambaye ni mwenyekiti pia ni mkurugenzi mkuu wa chama cha waongoza watalii humu nchini na madereva Afrika Mashariki ambaye anaitwa Kennedy Kaunda aka with all due respect, hakuhudhuria mkutano wa Rais William Ruto. Wacha nikuonyeshe picha yake ndio umjue huyu ni nani, kwa sababu kulikuwa na mkutano wakati rais alikuwa ng'ambo, aliagiza washikadau mbalimbali wa sekta ya uchukuzi wakutana na mawaziri wake wane kusuluhisha mgomo na maandamano yaliyotanda katika taifa letu la Kenya siku ya Jumatatu. Mkutano ukaandaliwa. Huyu jamaa ndiye alikataa, akasema with all due respect we have not agreed on anything. Ni kuonyesha picha umujue nazungumzia nani. Ndiye huyo anaonekana kwa picha, anaitwa Kennedy Kaunda. Sasa huyo jamaa hakuhudhuria, alisusia mkutano wa Rais William Ruto. Hayo ndio tunaenda kuchanganua kwa undani. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tukaweze kusubscribe na uwashe kengele ili kuendelea kupata taarifa zote kemkem kila wakati tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Sasa karibu nikufahamishe, nikueleze. Sasa tunajiuliza, mbona huyu jamaa ambaye ni mkurugenzi mzima, mwenyekiti mkuu wa chama cha waongoza watalii katika taifa la Kenya na madereva Afrika Mashariki mzima, Kennedy Kaunda hakuhudhuria mkutano wa Rais William Ruto kule Mombasa? Point number 1. He dismissed Energy Cabinet Secretary Opiyo Wandayi's remarks publicly. Wakati kulikuwa na mkutano kati ya mawaziri wa Rais William Ruto jioni siku ya Jumatatu, wakati kulikuwa na maandamano, Ruto alitoa amri Waziri Opiyo Wandayi wa Kawi ama nishati, Waziri Kipchumba Murkomen wa usalama wa ndani, Waziri Davis Chirchir wa uchukuzi wakutane pamoja na John Mbadi waziri wa hazina kuu, wahakikishe ya kwamba wametafuta suluhu ya mgomo wa maandamano humu nchini siku ya Jumatatu jioni. Walipokutana, inadaiwa Waziri Opiyo Wandayi alisema ya kwamba we have a good progress in discussions with all matatu operators. Wakati alisema hivyo, Kaunda akapewa nafasi ya kuzungumza, akadismiss remarks ambazo zilikuwa zimewekwa na Opiyo Wandayi, akasema with all due respect we have not agreed on anything. Wacha niweke hiyo sauti ndio msije mkasema ni maneno ambayo niko nayo.
Lazima hapa tuchambue siasa.
We have not agreed, so that we carry this conversation forward. And you did state that we may have tomorrow Tuesday, we may have tomorrow Wednesday. Are we clear, members? Yes. We did not agree in anything. With all due respect, we respect each one of us here. And that is what we want it to go out, so that to our members and to the nation that we did not come here in anything or to set up anybody. Together with the government, we are law-abiding citizens and we abide by the law.
Sasa alisema hivyo, with all due respect, we have not agreed on anything. Akasema hapana. Wakati huo ni wakati Opiyo Wandayi alisema ya kwamba wametoa sijui shilingi 10 kwa dizeli kwa lita moja. Akasema hatujaelewana. Huenda haya yake ndiyo yalichangia kutohudhuria mkutano ule wa Mombasa ambao uliandaliwa na Rais William Ruto. Point number 2, kwa nini alisusia mkutano? He may have been denied a flight ticket to Mombasa. Kuna uwezekano kwa sababu inadaiwa ya kwamba hawa ambao ni wasimamizi, unajua tuko na miavuli mingi katika sekta ya uchukuzi, miavuli ni mingi, hata nikikusomea ni mingi. Waliambiwa ya kwamba wanaenda kukutana na Rais William Ruto kule Mombasa. Ikadaiwa ya kwamba wamelipiwa tiketi ya ndege kuelekea Mombasa. Huenda Kennedy Kaunda hakulipiwa kwa sababu alionyesha ukali. Miavuli ambayo ipo, Matatu Owners Association, League Owners Association, Motorist Association of Kenya, Digital Boda Boda Riders Association of Matatu Transport Owners, Deliveries Association, Truck Association of Kenya, Digital Tax Association of Kenya, Association of Bus Operators na miavuli mingine. Sasa ikadaiwa wameweza kulipiwa ndege wafike Mombasa wakutane na rais. Huenda huyu hakulipiwa ndege vile inadaiwa. Point number 3 ambayo ni ya mwisho, mbona alisusia na hakuhudhuria mkutano wa rais? He opposed publicly the suspension of the demonstrations. Yeye alikataa wakati mgomo ulisitishwa, yeye alipinga, akasema we agreed on nothing. So he opposed the suspension of the demonstrations. Yeye alipinga kusitishwa kwa mgomo. Sasa akaonekana huyu mambo yake hatuendi pamoja. Nimeona habari zingine zikisambazwa katika mitandao ya kijamii kwamba inadaiwa, hayo ni madai kwa sababu hayajathibitishwa, lakini inasemekana ya kwamba wale ambao waliegemea upande ule wa serikali waliweza kukabidhiwa kila mmoja shilingi 500,000 ili kusitisha mgomo. Hiyo ni madai, mimi sijasema, lakini ni madai ambayo inasambazwa katika mitandao ya kijamii, lakini sijathibitisha, ndio maana sitaki kusema kwa undani. So Kaunda hakuwa pale. What do you think? Kulingana na wewe, mbona Kaunda hakuhudhuria mkutano wa rais kule Mombasa? Na yeye ni mkurugenzi mkuu, mwenyekiti wa chama cha waongoza watalii humu nchini na madereva Afrika mzima Mashariki. Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and over on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.